Lives.
Tuelekee Mwatate ambapo viongozi na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wametoa hisia mseto kuhusu hatua ya mwekezaji wa shamba la mkonge la Taita Sisal lililoko sehemu ya Mwatate kutangaza kuuza kipande cha ekari 3,000 kwa wakazi, huku wakitaka ardhi hiyo ifaidi wenyeji. Hezron Kimari anavyoarifu moja kwa moja kutoka Mwatate, kaunti ya Taita Taveta.
Naam, wiki chache baada ya mwekezaji wa mkonge Taita Sisal Estate Mwatate kutangaza wazi kwa umma kwamba atakuwa anauza kipande cha ardhi takribani ekari 3,000 huku akipeana nafasi ya kwanza kwa wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta. Kumekuwa na mijadala ama kauli mbalimbali kutokana na viongozi, makundi ya vijana ama makundi ya jamii ikizungumzia swala hili, na tutakuwa tunapata fursa kusikia baadhi tu ya kauli za wale ambao wanazungumzia kuhusiana na uuzaji wa kipande hichi cha ardhi.
Hizi ekari 3,000 ambazo zimepeanwa na mzungu, kwa ukweli mzungu amezitoa peupe mchana. Hatujaona amefanya kitu hati ya kinyume kwamba watu wamesikia, watu wameanza kuuziwa. Ameita watu na akajadiliana na wao na akafuata vigezo vyote, akaenda paka kwa watu wa lands, akaenda kwa vigezo vyote kwa watu wa Neema, na ikaenda ikatolewa. Hata saa hizi ukinunua pale ile ardhi ni wiki moja umepatiwa title deed yako. Na mimi nitawaambia ndugu zanguni, sisi hapa ambao watu wa Singila na Majengo tayari watu ambao mimi kama mwenyekiti nimeanza kusumbuliwa, hati mashamba yanaenda kupimwa tena. Mashamba yanapimwa tena kivipi? Wakati serikali ilitoa pesa yao ya mfukoni na wakawekea wananchi, na wananchi wakapimiwa, watu wanangoja title. Hata wenyewe ambao wanataka kuleta usumbufu tuliwapimia, tulienda tukawapimia mashamba yao. Na nakumbuka hata mmoja wao fika pale kwake ilikuwa waya imepita karibu, lakini tulikuwa na chifu wetu ambaye anaitwa Nicholas Kambucha, Mgala mwe haki yake mpe. Kwa kweli Kambucha alisimama siku hiyo kidete na akamwambia mzungu, tafadhali, hapa nimeona hii waya imesonga sana kwa huyu bwana Mjala, usiweke hapo, isongeze kando. Na Mjala akatupatia mkono akasema, ndugu zanguni, asanteni. Leo hii haya mambo yanatokea wapi?
Most important thing sahi kwenda mbele, we must think development. We don't have a portion, even a single acre, apart from what was Singila Majengo who were compensated by Sisal Estate. Other people who are outside that, we don't have any portion pale there. Now we've been given an opportunity tununue hizo quarter acres, baadaye itakuja middle development, maybe half acres and 1 acres. Tusiache hiyo opportunity ipite. Tujicommit, tuweke deposit. We've been given 6 months to buy. Na some people concern ilikuwa kwamba sisi Wataita biashara zimekuwa mbaya, uchumi umekuwa mbaya, 6 months must not be enough. And we were assured that we can only argue kwamba haitoshi when you become a buyer. Lazima uweke deposit yako na uanze kulipa, alafu 6 months ikikushika katikati, then you can negotiate for that, but you cannot negotiate when you are outside.
Ni wananchi wakae pamoja. Kama county government kuna uwezekano wa kununua hili shamba, wanunue ili liwe ni eneo la viwanda kwa manufaa ya jamii ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Nafikiri wako na kamati nzuri hii ambayo inasimamiwa na Billy Lay. Kupitia kwa hiyo kamati ikiongozwa na chairman Billy Lay, wanaweza ikipitia kwa mshauri wa governor Billy Lay, inaweza hata kutoka nje ya nchi, kwa mfano Amerika, na kupata ufadhili ili hilo shamba linunuliwe liwe katika umiliki wa jamii ama county government ya Taita Taveta. Ama sivyo, kuna vikundi vya Wataita, kuna ranches, kuna Wataita wako na vikundi na maranches, wanaweza shikana wale Wataita katika vile vikundi ili wakanunua hili shamba, wakachukua loan wakalinunua, lakini dhamira iwe ni moja, si dhamira kuganyiana wao binafsi, bali ni dhamira ya kuunda kitu ambacho kitafaidisha wakazi wa Taita Taveta wote.
Kunazo sauti tumezisikia ya kwamba kwa nini shamba hili linamilikiwa na Philip. Tuambiane ukweli wa Taita na Taveta. Tunazo ranches nyingi ndani ya Taita na Taveta ambazo nyingi zinamilikiwa na watu wachache na zikiwa shamba ni kubwa. Kwa mfano, Lareni Ranch iko na watu 50 na shamba lenyewe liko na zaidi ya eka 110. Na sasa kama tunauliza, mnauliza oh, alinunua shamba kwa nani? Pia sisi tuulize hao wengine walinunua shamba kwa nani?
Ndio kauli tu za baadhi ya viongozi, vile vile pia wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wakizungumzia swala zima la Taita Sisal Estate kuuza kipande cha ardhi cha ekari 3,000 huku wakiwa na matumaini kwamba hapo mwisho ardhi hii itakuwa inawafaidi wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana mwenzangu Hezron Kimari kwa kututamatishia.